Wajua watoto, nataka mtoto usimwambie tu kuswali, mwambie mtoto swali swala ya kulinda, ya kukinga na maasi. Swala ya tukinga sisi mina shaitan wal waswasa. Kwa nini? Aqrabu ma yakunu al-abd min rabbihi wa huwa sajid. Hii swala ya tukinga sisi na inakufanya wewe umekuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu tena ukiwa kwenye sujud. Na imetajwa sajida, lakini swala yote hii, swala yote imetajwa sujud, lakini inamaanisha swala yote wewe uko. Wajua ukishapiga ukisimama hapa, wale mara nyingi sisi hatustashir, lakini pindi kunapofanywa kad qamati swala, kad qamat swala, wallahi laysa bainaka wa baina al-mimbar ama al-qibla illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mmoja, kila mmoja wetu anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kivyake vyake, kiyeye yeye. Kila mmoja tumesimama jamaa, lakini kila mmoja wetu yuko mbele ya Mola wake. Huu ndio utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Eleza shida zako. Sasa swala ni himaya ya shaitan na waswasa. Swala ni himaya ya masaib wal ham. Ma fazi'a rasul illa kharra ila sala. Rasul akipata shida yoyote, akipata dhiki yoyote, kharra ila sala, anakwenda kusali. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa akipatikana na jambo, yeye enda kusali. Khairul bashar ma dassa kadamuhu ala al-ard, bora wa viumbe waliokanyaga juu ya ardhi hii. Takoko mimi na wewe akhoi, swala hizi tusaidie. Tena sisi ahwaju ilai. Ikiwa Mtume alikuwa akikimbia swala pili anapokuwa amedhikika na chochote, sisi tukidhikika na kitu tunaanza kutafuta namba za matajiri. Wewe waonaje ukidhikika kitu njoo msikitini? Hapa msikitini utakutana na tajiri yakukidhia haja bila we kuomba. Haki ya Mungu tena. Ni sisi imani ndogo. Wewe una namba zote za matajiri, za OCS, za wanasiasa, wewe namba zote unazo na wote hawakusaidii, kwa sababu wewe hujataka msaada kwa ambaye kwamba yasakhirisha mioyo ya watu. Wewe usiombe watu, muombe Mungu, alafu angalie Mwenyezi Mungu atafanya kazi namna gani.